Hata ufanyeje katika hii dunia, hata uwe na hela nyingi kiasi gani, lakini bila kuwa na mtu ambaye unayempenda sana bure. Yaani hiyo ndio mkae kwa kujua, kwa sababu ndio maana Mungu akaumba mke na mwanaume. So unaweza kuwa na kila kitu, lakini kukosa kitu kidogo na kukunyima amani. Mimi sasa hivi nina amani, nikifanya naambia vipi? Tatizo ni nini? Yeah.
Ukikoa.
Yeah, namshukuru Mungu. Ni mtu ambaye ananielewa na mimi namuelewa hivyo. Tunapendana, ananipenda hivyo. Hello, mambo vipi? Naitwa Baby Nai, mama mabango. Ni bango bora ambalo hajawahi kutokea Afrika Mashariki na dunia. Natafuta mume kuanzia umri wa miaka 20 mpaka miaka 70. Nadhani hakuna mtu ambaye anaweza hakuliona. So, nipo na Maks Media, subscribe, comment, like ili uwe wa kwanza kuona video zangu jamani. Uwe wa kwanza kuona na video za watu wengine. Ni jamani shilingi ngapi kwenda pale?
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Vipi mwanafamilia wa Maks Media? Leo tumekutana na yule mwanadada ambaye alitembea na bango mtaani, bango lilozua gumzo katika mitandao ya kijamii. Watu wengi walijiuliza imekwaje kwaje Baby Nai akawa na bango ambalo lina ujumbe mzito. Je, kwa nini ametembea na bango la namna hiyo? Tutaweza kupata mambo mengi sana kutoka kwake, na pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Baby Nai, mambo vipi?
Poa, habari?
Kwema?
Kwema kabisa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Maisha yanaendaje?
Yaani maisha hapo murwa kama unavyoniona.
Hongera sana kwa kutabasamu.
Asante. Mjinga.
Tabasamu lako watu wanasema Baby Nai siku hizi umekuwa na tabasamu kila muda unatabasamu. Siri ya mafanikio ni nini?
Furaha. Yeah, ukishakuwa na furaha basi tabasamu zinakuja. Kuna muda unatakiwa stress uziweke, unaziweka pembeni, maisha mengine yanaendelea.
Maisha mengine yanaendelea.
Yeah, of course.
Baby Nai, ulitembea na bango ambalo lilikuwa na ujumbe mzito hadi baadhi ya watu wakasema da, Baby Nai umepata kichaa nini au kuna nini? Hebu tuambie kwanza, nani alikupa ile idea?
Idea ilikuja ya kwangu mwenyewe kwa sababu mimi ndio mwamuzi na mimi ndio nilitaka. So idea ilikuja ilikuwa ya kwangu mwenyewe, na bila kusahau ile ndio bango bora ambayo haijawahi kutokea tangu mabango yawekwe. Hivi unajua na?
Ni kweli ulivunja rekodi.
Nilivunja rekodi ya mabango yote.
Kuna baadhi ya watu wanaweka mabango waume zao, lakini wewe kutembea tu na bango unatafuta mwanaume mwenye vigezo vya umri wa miaka 21, 18 hadi 70. Ulitisha.
Alafu kikubwa tu Tanzania mjue, mimi ni BBC nishahojiwa. Sema tu amfuatilii. Na hii issue ya bango ningekuwa nchi nyingine ambao wanafuatilia, mimi ningekuwa sasa hivi nipo mbali sana. Ningeshapata my intro, ma ambassador sijui nini. Umeelewa? Kwa sababu hamfuatilii. Lakini nimeshaandika kwenye majarida ya nje. Umeelewa? Nimeshaandika mpaka Wagana walikuwa wanasema huyu wa kwetu, Wagana wa Nigeria walikuwa wanasema huyu wa kwetu. Watanzania mmelala yo.
Walitaka kuvuna Wagana.
Yo Tanzania, si Tanzania mmelala yo. Yeah, Tanzania mmelala yo. Unajua ni kitu ambacho nimefanya kimevunja, sio rekodi tu. Yaani sio Tanzania tu, kilivunja rekodi karibu duniani. Umeelewa? Watu mbali mbali walikuwa wanapiga simu. Hakijawahi kutokea. Tunaonaga tu kwenye sinema, lakini ile serious haijawahi kutokea.
Wakenya mara nyingi wakishaona mtu tu ashakuwa maarufu Mtanzania wanasema huyo wa Kenya huyo. Vipi kwa upande wako baada ya kuona?
Hadi Wakenya waliniandika. Lakini Wakenya waliandika kama ni Tanzania, ila waliniandika sana na waliniongelea. Yaani mimi Kenya, Uganda, Malawi, East Africa waliniandika na kuniongelea.
Anasema ndio mwanamke mjasiri,
Shupavu.
mwenye hekima.
Hatari. Nijipigie makofi mwenyewe jamani.
Baadhi ya watu wanasema da, Baby Nai umekosa mwanaume kweli wa kukutongoza hadi ukaamua kutembea na bango.
Kwa kweli sijakosa mwanaume na DM walikuwa wengi, ila tu maamuzi yangu nilitaka nimpate mwanaume wangu, na ndio maana yule, yani umeona kila kitu kuna sababu. Unajua kila kitu kuna sababu. Nimebeba bango, nimetafuta mwanaume na nikapata mwanaume.
Mwanaume mwenye vigezo.
Nilikuwa navitaka mwenye hofu ya Mungu, mweusi. Maana nilishasemaga kama sitaki mwanaume mweupe. Nilisemaga sitaki mdengereko, makonde. Nishasemaga sitaki wanaume wenye ambao sijui mablaza meno na vasura zimebana. Nimeshasemaga yeah, nikataja vigezo vangu, awe mweusi, awe mrefu, mwenye hofu ya Mungu. Ndio nilopata.
Kuna baadhi ya watu walisema Baby Nai unakosa nini kwa sababu Baby Nai upo vizuri, ni mjasiriamali, ni mwanamke ambaye unajitosheleza, hela unayo. Imekuwaje kwaje hadi ukaanza kutembea na bango?
Hata ufanyeje katika hii dunia, hata uwe na hela nyingi kiasi gani, lakini bila Kuwa na mtu ambaye unampenda sana bure. Yaani hiyo ndio mkae kwa kujua, kwa sababu ndio maana Mungu akaumba mke na mwanaume. So unaweza kuwa na kila kitu, lakini kukosa kitu kidogo na kukunyima amani. Mimi sasa hivi nina amani, nikifanya naambia vipi? Tatizo ni nini? Yeah.
Ukikoa tu.
Yeah, namshukuru Mungu. Ni mtu ambaye ananielewa na mimi namuelewa hivyo. Tunapendana, ananipenda hivyo.
Vigezo ambavyo uliviweka kwenye ile bango, je, na huyu mwanaume ambaye tayari ushampata ametimiza vigezo vyote au ametimiza kwa asilimia ngapi?
Ana vigezo vyote, yani msubirie tu ndoa. Ana vigezo vote. Vote. Unajua watu hawajui, yaani mwanaume inabidi ajue wajibu wake ndani, ajue wajibu wake nje. Namshukuru Mungu.
Anajua kila kitu.
Yeah.
Anakupa raha ile ambayo unaipenda.
Yeah. Mhm. Mm.
Maana tabasamu linaongeza.
Yeah.
Ngozi nyororo.
Yeah. Yes.
Mwanaume wa bango.
Yeah. Wabango.
Ametokana na bango.
Yeah, of course, yes, niitikie ndio. Unajua kuna kitu wamesema, oh, kwa nini tafuta mwanamume mtandaoni? Mtandaoni, naomba nikuulize, mtandaoni wale wanaume ni wanyama au wanawake wenzetu wale?
Mwanaume.
Yeah, kwa nini mtu anakuambia, unajua mitandao imerahisisha. Mimi nimetembea baadhi ya nchi kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Watu wanapata mashua, wanaenda kusoma nje kwa sababu mitandao ya kijamii. Watu wanapata deal za kazi kwa sababu mitandao ya kijamii. So mtu asije hata siku moja kazi mitandao ya kijamii kwa sababu kapata mwanamume kwenye mitandao. Kwa hiyo mtandao wale ni nani? Si mwanaume. Umeelewa? Kuna wanaume wanafanya kazi mabenki, wana viongozi, mawaziri, mabusu hapo mule. Sasa mtu anambia wewe umpate mwanamume mitandao ya kijamii, mimi namuona mshamba tu. Yeah.
Mwanaume shamba.
Sana.
Okay, Binai, baada ya kupata huyo mwanaume ambaye sasa hivi upo naye, tunataka tufahamu taratibu zipi ambazo tayari ushazifuata, ulizoahidi kwamba utafunga naye ndoa. Je, ushafunga naye ndoa tayari au bado?
Ndoa bado, na lazima niwaambie kwa sababu niweke sawa Tanzania wajue. Masuala yangu ya ndoa wote walikuwa ilibidi wafanye Star Times. Umeelewa, pamoja kile kipindi chetu cha Hello Mr. Right. Umeelewa? So kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu tukashindwa kuelewana, maisha lazima yaendelee, tutafunga ndoa yenyewe. Yeah.
Utafunga ndoa.
Yeah.
Nakuona upo na pete, ni ushavalishwa tayari ya uchumba au
Mume wangu ashaivalisha muda mrefu sana.
ya uchumba hiyo?
Yeah, sasa tunafuata taratibu tu za kuweza kufunga ndoa yenyewe. So kwenye ndoa taarika.
Kwa hiyo ndoa haitatangazwa kama ulivyoahidi kipindi cha awali.
Ndoa yangu lazima itangazike, na hizo ndoa yangu ikafanywa kienyeji yenyeji. Ila tu wale walisema watu Mlimani City sio nini nini wametujaza. Umeelewa eh? Lakini mwisho wa siku tukaja kugundua wanataka kututumia kwenye kipindi chao. So tukashindwa kuelewana.
Lakini kulikuwa kuna maslahi kidogo.
Ndio maana tukashindwa kuelewana. Yaani mpaka kuona sijafanya chochote, maana tumeshindwa kuelewana. Yeah.
Au umetaka dau kubwa?
Soda kubwa. Ila tu tumeshindwa kuelewana. Naelewa sitaki kwenda mbele sana kwa sababu ile ni media na ni media kubwa, ila tu tumeshindwa kuelewana, mjue hivyo. Na nilitaka nifanye press na sitofanya press, so waendelee tu kufanya kipindi chao na mimi nawatakia kila la heri, lakini tumeshindwa tu kuelewana kwa amani kabisa, kwa sababu ile ni media na mwisho wa siku nitapeleka nyimbo yangu, mwisho wa siku nitapeleka kipindi changu hivyo. Kwa hiyo
Ilionekana kwanza baada ya kukosa mwanaume kwenye ulivyokuwa unatembea na bango mtaani, ukaamua kwenda kwa Mr. Right. Hello, je, huyo mwanaume ulimpata kwa njia hiyo?
yeah, Mr. Right.
Kuna baadhi ya mwanamke mmoja ambaye nilimuona nikaenjoy sana nikacheka. Alimuuliza mwanaume, wewe unavuta sigara unafanya nini na nini? Wewe kigezo chako kipi ambacho kilimshawishi hadi ukapata mwanaume ambaye upo naye kwa sasa?
Kigezo changu ni kumuona wakati Bravo anakuja nikaanza kumfuatilia, so nikajua tu mtu ambaye anapenda masuala ya kanisa na ana hofu ya Mungu. Hiko ndo kigezo kikubwa sana. Mengine tutavumiliana, tutaambizana, ila kikubwa mtu ambaye nimemchiti Amina, bibi nani nimemchiti, anaanza kuumia mwenyewe. Hivi unajua kujihukumu mwenyewe ni mbaya kuliko mtu kukuhukumu. Yeah, ndio hivyo. Binafsi mimi hapa nikimcheat lazima nijihukumu kwa nini? Kwa nini nimemcheat?
Lazima tuchiti. Lazima tuchiti.
Hapana.
Ushatutosha.
Nimeongelea mfano.
Mfano.
Yeah.
Sikuchiti kama wenyewe.
Siwezi kumchiti mume wangu, nimempenda, nimemtaka mwenyewe. Siwezi kumchiti, nampenda sana, nampenda sana. Watu wanasema oh, umeachana sio nini, sio nini, ndugu yangu. Nadhani si mmekuja mmetuona wote. Hamjamuona.
Sisi tumemuona, lakini kuna baadhi ya watu wanasema mmeachana kutokana na ulivyoanza na sasa hivi tunaona kama tofauti.
Utofauti wake nini?
Watu wanatamani kuendelea kumuona kwenye mitandao kama ulivyoahidi kipindi cha awali.
Unajua kitu ambacho unatakiwa muelewe kitu kimoja.
Fred mume wangu ni mtu wa kanisa, mtu wa makanisani. Siwezi kukaa naye kwenye mitandao ya kijamii nikamkisi, yani kitu ambacho hakipendi, na lazima mwanamke afuate sheria zile za mume wake. Umenielewa eh? Mimi nitampost Fred, lakini huwezi kuona hata siku moja sio nimekaa naye, sio namkisi, sio nini, hapana. Yaani kama kukaa naye hivyo. Kwa hiyo lazima mimi nifuate sheria za mume wangu. Mume wangu ni mtu wa kanisa, kiingia kwenye page yake unaona ni mtu wa kuimba masuala ya kanisa. Sasa lazima nifuate. Yeah.
Bwana, hongera.
Asante. Njoo.